Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka inasema iko tayari kuandaa uchaguzi mkuu tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu licha ya kukosa kuwa na bajeti ya kutosha. Mwenyekiti wa tume hiyo ya IEBC Wafula Chebukati, hata hivyo, amewaambia Wakenya kuwa kwa sasa wanapaswa kujitokeza kwa wingi kujisajili kuwa wapiga kura tayari kwa uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu.
Matayarisho yote yamekamilika tayari kwa uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu, kwa mujibu wa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati.
Upande wetu as a commission tuko tayari kuandalia Wakenya kura. Tumepewa budget, ingawa haitoshi, lakini we shall operate within the budget which we have. So kazi ni kwa wananchi kujiandikisha. Sisi tumeandaa uwanja iko tayari kwa wale aspirants na pia voters to choose the leaders of their choice.
Chebukati alikuwa akiongea katika kaunti ya Vihiga ambapo alitoa wito kwa watu wote waliohitimu kujisajili kuwa wapiga kura kabla ya tarehe ya mwisho ambayo itakuwa tarehe 6 mwezi Februari mwaka huu.
My appeal is to the youth of Vihiga and the rest of the country. Please turn out. This is your last chance to register so that you can participate in the upcoming elections scheduled for the 9th of August this year.
Alisema kuwa maafisa wengi wa tume ya IEBC hawana kazi kutokana na kujitokeza kwa watu wachache kujisajili kuwa wapiga kura.
We gazetted the election date, we have gazetted the timelines, and time is moving. And if you don't take this opportunity to register before on or before 6th of February, you'll be left out to elect leaders of your choice.
Tume ya IEBC imekuwa ikifanya kampeni mtandaoni ikilenga kuwashawishi vijana kujisajili kuwa wapiga kura. Miito ya tume ya IEBC ilitolewa na wanasiasa mbalimbali kote nchini.
I'm telling people, kama unataka kuja kuongea na mimi, nataka uwe ni mtu unaweza niandika kazi. Na kama huwezi kuniandika kazi, huna kipande, huna voters card, huwezi niandika. So tukikaa na wewe tunapoteza wakati.
Shughuli hiyo ya kuwasajili wapiga kura inatarajiwa kukamilika tarehe 6 mwezi Februari mwaka huu, tayari kwa uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu. Purity Museo, Dira ya Magwiji.